All right, my friend. Today I feel so blessed. Na leo tunatengeneza potato wedges. It's our YouTube video as usual. So naenda kutengeneza potato wedges. I don't know kwa Kiswahili zaitwaje, lakini naenda kuonyesha hapa kwa uzuri kabisa na naamini nawe pia utaweza kufurahia. All right? Always, my friends, let's go into cooking. Today we're making potato wedges. We're gonna use these kind of potatoes. Nimeviosha, lakini hizi nyeusi nyeusi nitazi trim, all right? We're gonna sasa katika kutengeneza potato wedges, I'll tell you something. Tutatumia sufuria hii hapa. Lakini sasa ili upate potato wedges nzuri lazima uziconfuse. Kwa tutaweka kama hii ni little dry rosemary, a little bit of it. Tutaweka mixed herb kama kijiko kimoja cha chai kidogo tu. Aha, alafu tutaweka hii naita seasoned salt by Papa Chef Kile. Nimeweka viungo kadha wa kadha, na yenyewe naweka kama this much, vijiko viwili vya chai. Alafu the same amount of sugar. Nitakwambia kwa nini nafanya hivyo, kwa sababu natengeneza potato wedges. Hii nilileta cumin kama robo kijiko kile cha chai. Alright. Alafu hii ni ile tunaita cayenne pepper. Tunaongeza na yenyewe kidogo. Alright. Alafu tutaenda kuweka a little bit of chili, a little bit. A little bit. You won't even feel it. Yeah, all right. Alafu tutaweka a little bit of turmeric. Turmeric just for the color, a little bit of it. Kama nusu kijiko cha chai, all right? Yeah. Sasa kwa nini nimeweka sukari pamoja na chumvi? Hii itafanya tunaviconfuse viazi vitakapokuwa vinachemka pamoja na hii mix. Unakumbuka kipindi kile tulikuwa tunasoma kulikuwa kuna mambo ya osmosis and what? I don't remember that one. Lakini ile from higher concentration to lower concentration. Now kiazi chenyewe kunapokuwa kuna chumvi, maana yake kiazi kinakuwa ni lower concentration. Kwa hiyo chumvi ita penetrate kwenda kwenye potato kwa sababu chenyewe kinakuwa kina chumvi. Tunavyoweka chumvi na sukari, maana yake we confuse the potato. All right? Now tuna create something else very delicious. Okay? Now I'm gonna add some water. Kisha nitaweka maji, alafu nitaweka kwenye moto. Wakati inachemka nitakatakata viazi kisha nitaviweka huko. Alright? Hiki ndio kile kiazi, alright? Sasa hiki hakina haja trimming. So what I do, I cut like this. Unakilaza namna hii. Ukikilaza unakata kwanza kwa engo namna hii. Unaona? Alafu unakilaza tena namna hii. Unaona? Alafu unakilaza tena namna hii. Those ones are potato wedges. You do the same to the rest of the potatoes. Sasa kuna vile ambavyo vilikuwa vina mushkili kidogo, kama mapengo hivi. Nitakuonyesha mfano kama hii hapa. You just do like this. Go on. Go on, go on, go on, go on, go on, go on, go on. And then go deep like that. Dap, dap, dap. Okay. Dap, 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 dap. These ones are enough. Are these ones enough? Do you guys need more? I don't know. Maybe more. Okay. We trim like this. Sawa bwana Zaki. Zaki, mbona ongei hivyo? I have my brother here. Anaitwa Zaki. Yeye ndo mtaalamu wa hizo video waziona hapo, ananisaidia kuedit na kuweka mambo yote mazuri. All right. These ones are the potatoes. We are going to wash them. Mbona kama ni vingi vile? Anyway, let's go wash them, brother. We have to wash the potatoes. Like we rinse them. Tunaondoa some stuff. Ile ile mix yetu ya viungo tuliweka, tukaweka katika, tukaongeza maji of course, sasa tunaweka potato ili na zenyewe zichemke zikiwa kwenye ile brine yake, alafu tutapata mchanganyiko mmoja mzuri sana. Some water to cover it up and then we let them boil. Tunaacha vichemke, lakini Mchemko huu sio viive mpaka vikalainika kabisa. Ni mchemko ambao tukitumbukiza toothpick inaingia kiulaini, kwa hiyo vinakuwa somehow viko soft, lakini sio kama vimepondeka. Vina ugumu wake na vinakuwa vizuri. Na pale nitakuonyesha hatua zingineyo, lakini kwa sasa hivi basi twendeni tukatengeneze kitu ambacho tutakula na hizi potato wedges. Na leo tutatengeneza potato zetu zikiwa zinachemka pale sasa hivi. Sasa naenda kutengeneza salad inayoitwa guacamole. This is Mexican something, but it's going to be delicious. Na tutaenda kutumia vitu kadhaa kadhaa, nitaenda kuonyesha hapa. So let's go into making the salad ambayo itaenda vema na potato wedges. Tutahitaji parachichi, vitunguu, nyanya, kitunguu saumu, limao, pilipili. Tutatumia chili flakes kutengeneza kitu kinachoitwa nini? Guacamole. Alright. Alright. Then ili hapa. And then oh yeah. There we have it. Now, all right. This is good. This is good, my friend. I had to change a knife because I don't know, somehow my brothers here wame misplaced the best knife that I have. But nothing is wrong. We're gonna use this one, all right? Now we have tomato. You feel like my mood is down now. All right, I am back now. I'm good. Let's do this. Okay. Nyanya. Tunatoa hichi kipunje cha mwisho. Kipunje cha mwisho. Put them aside. Alafu fanya hivi. This one is sharp. Say this. Say that. Uh-oh. Man, I lost my potatoes, my tomatoes. All right, my tomatoes. See that? See that? See that? Okay. See? This is the tomato we have for the guacamole. These are the garlics, the garlic cloves. Wapata tip mbili kutengeneza potato wedges na vile vile kutengeneza guacamole. One lemon juice. One lemon juice. Na sasa naongeza chumvi kidogo, alright? Kabla sijaanza kufanya ile mixing kidogo, tunaweza kuweka chumvi kidogo. Hii chumvi nzuri iko na black pepper ndani yake, iko na garlic powder, ina onion powder na some lots of love. Oh. Nitatumia chili flakes. A lot of it. I love chili flakes. So I'm okay. Okay. Now taenda kumix hii guacamole yetu. Okay. Sasa naenda kuweka pembeni hii, na yenyewe uzuri, kadri muda unavyozidi kwenda itazidi kuwa na taste nzuri, viungo vinini vinaanza kujuana huko, itaenda kuwa nzuri. Kwa sasa tunaenda hatua ya pili, tunaenda kuangalia viazi vyetu vinaendeleaje. Wakati huo hapa nitapata kinaweza pawe pasafi pafae kwa matumizi mengineyo. Alright? Alright, viazi vimechemka, viko tayari. Na naona vya chini kama vile vimepondeka kidogo, lakini haina shida, nitaenda kuvijaribu kuvipata ambavyo vitakuwa viko vizuri. Tulizidisha dakika tukaviacha kwa muda mrefu pale, lakini sio kesi. These are potato wedges. Katika hali ya kawaida ningeweza kuviweka kwenye friji ili viweze kupoa haraka, lakini mimi naviachaga tu hapa kwenye jiko, vinapoa taratibu, vitakuwa vizuri na vitafaa. Tutapata potato wedges amazing kabisa. Vingine vimekuwa too much. Tumezidisha dakika za mapishi nadhani. Nitakwambia shortcut. Hapa wewe ukiviwashia feni tu hivi vikapoa Kiswahili Swahili, basi pishi lako linakuwa limekamilika. Nao nimeweka maji kidogo na nitaongeza mayai humu ndani. Mayai vya Kiafrika, hebu ona. Mayai yetu haya kibongo haya. Vidogo dogo, bei yake kubwa kubwa. Alright. Kwa hapa nataka tu nipate kama mchanganyiko fulani tu ambao utanisaidia kufanya coating.
Unaweza ukatumia maziwa ama maji, depends, yote itakubali tu. Kwenye unga nitaweka chumvi kidogo. Alright, nitaweka cayenne pepper a little bit. Nitaweka mixed herbs. Okay. Alafu nitaweka a little bit of chili. Not that much, just for the flavor. And then tutakuwa tumeusizwa ni unga wetu. Now nitavaa gloves mkono mmoja hapa. Alright, there we have it. Now nitakachofanya nitakuwa nachukua hizi potato naziweka hapa kwenye hii hapa potato kadhaa. Okay, take the same potato, take kwenye unga kidogo, bring it back to the same potato karibia zote. Hii hapa imepotea. Okay, nilikuwa nishawasha mafuta yetu na naona kama vile ishapata moto kwa sababu naona kuna bubbles out of this. Alright, sasa tutaenda kuweka hizi potatoes kwa uzuri kabisa ili tuweze kuendelea kupata kitu kizuri. Okay, kunguta unga kidogo ule. Okay. Hazichukui muda ujue, kwa sababu viazi vishaiva hivi. Na hivi kama dakika 3 mpaka 4 mpaka 5, inategemea na vile unataka viwe, kwa maana ya rangi, ule muonekano wake, ile kaukau yake wapenda ionekaneje ile. Sasa kwa sababu niliweka kwa nyakati tofauti, viko ambavyo viko tayari na nitaenda kuvitoa kama hiki. Alright, now tushatengeneza potato wedges zetu, tunayo guacamole, tutaenda kuplate. Sasa naenda kukupangia hizi potato wedges hapa kwa uzuri kabisa namna hii. Alright. Okay. We're going to add some guacamole. We have some guacamole. Maybe we add a little bit of chili kwenye guacamole. All right. A little bit of mixed herbs. Just the next. Now, there you have it. Potato wedges, guacamole and some chili. And this is your friend Papa Kile. Wajua, tengeneza hii kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, wageni wako, na kuambia utakuwa mkali wa shughuli na watu watapenda. Tafadhali sana. Okay. Tafadhali usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kuweza kupata notification popote wakati wote tunapokuwa tumeposti. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. I love you all.